Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku atapambana na bondia kutoka nchini Georgia Iago Kiziria siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 22 katika pambano litakofanyika Morogoro. Na kuelekea katika pambano hilo, bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ametamba kwamba atabakisha mkanda hapa nchini Tanzania, na ameyasema hayo alipokuwa akipima uzito na bondia huyo wa Georgia.
Bendera chuma. Shosho. Kwanza ndugu zangu nawashukuru kwa kuja kwenu na uwepo wenu. Kikubwa mimi naomba dua zenu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkanda utabakia Tanzania. Shosho is the power.
Pambano hilo litasindikizwa na mapambano kadha kadha. Joseph Mchapeni yeye atapigana na Emmanuel George, lakini pia kutakuwa na pambano lingine kati ya mwanadada kutoka nchini Tanzania Flora Machela atapigana na Sala Alex katika pambano la utangulizi. Sio yeye tu peke yake, bali bondia Ali Ngwando atapigana na bondia Ali Kunoga, lakini pia kutakuwa na pambano lingine la utangulizi kati ya bondia Juma Choki ambaye atapigana na bondia Laurent Joseph, pambano ambalo litakuwa la vute ni kuvute kweli kweli, niweze kusema hivyo. Juma Choki, bondia ambaye anatazamwa na wengi na wengi wakiweza kumpa sifa kwa kile ambacho anakifanya. Utakumbuka mapambano yake mawili dhidi ya bondia Isa na Mpepeche. Lakini pia pambano lingine ambalo litakuwa la vuta ni kuvute, niweze kusema hivyo kwa wapinzani hao wa jadi Habibu Pengo na Saidi Mkola. Utakumbuka pambano lao la kwanza liliweza kuahirishwa mara baada ya Saidi Mkola kupata majeraha wakati anaelekea katika pambano hilo. Sasa wanakwenda kupambana siku ya kesho na wametambiana, huyu hapa Habibu Pengo, lakini pia utamsikia hapo hapo Saidi Mkola akimjibu Habibu Pengo.
Songea umenikimbia, umekuja nyumbani. Ujue Morogoro mimi nyumbani ndio nipozaliwa ujue. Sasa safari hii nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Tumekuja kupigana nyumbani hapo nyani da mdogo wangu. Bwana sina la kuongea mengi sana, namshukuru Mungu niko fiti. Twende kesho tu tukafanye tukaoneshe mchezo mzuri. Nakwambia mdogo wangu umeakanyaga, usiate visingizio. Songea tulipima kama hivi siku ya kucheza umesema umeumia. Usiseme umeumia. Hela za watu, twende tukaoneshe ngumi kama mchezo mwingine starehe. Twende tukapigane.
Huyu kashindwa kunasa kwenye mtego mrefu, kaja kunasa kwenye kamtego kadogo tu. Nadhani kwamba ameakanyaga. Na kesho sikukuu pilau kachanganya na mlenda, atalila. Naamini kwamba Pengo kazi unayo, utake utapigwa, usitake utapigwa tu. Tumekuandalia ngumi inaitwa Nyenzegela, hiyo inapiga kwenye kolomelo tu. Kesho ukiona kwamba nipo hapa chini hapa, ujue naingia kwenye kolomelo na kata kolomelo. Hiyo ngumi inakausha mate pamoja na damu. Sitaki maelezo na wewe, kazi kesho tufanye. Na siku hizi na raundi hii chooni naingia na gambuti, usitegemee tena kwamba yale mambo yanatokea mdogo wangu.
Bwana hayo maneno hata katika kanga yapo. Ujue mimi kuongeaga siwezagi. Si unajua yeye anaongea kama isha alafu baadaye anakimbia. Namuomba safari asikimbie, nimejiandaa niko fiti, nimekuja kupigana. Sijapigana muda sana bongo hapa. Nataka nije kuwaonesheni Watanzania ladha nyingine, nimekuja na ladha nyingine safari hii. Huyu Saidi Mkola, mimi Habibu Pengo, tutaenda kujua kesho mbivu na mbichi itajulikana tu.
Lakini bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga, yeye pia yuko huko mkoani Morogoro na amekwenda kumsapoti mdogo wake Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku, na ametoa hamasa kuelekea katika pambano hilo.
Unajua nilipata machungu kiasi kikubwa kwa sababu kama ulivyopata heshima ya mkoa wa Morogoro, tumekuja kumpa heshima mdogo wetu Twaha Kiduku. Ufalme unabaki kwenye ufalme wake. Sasa huyo bondia aliotaka kuyakanyaga kwa Mandonga mtukazi, bwana huyo kipigo kinamhusu. Yaani tutampiga kama kapotea njia kwenda nyumbani kwao. Oya ndugu zangu wa Moro, oya Mako Dinda, Mako Stamina, tipu mchanga, tipu kokoto. Kesho kipigo kinamhusu. Umkanda atakiwa aone kama dhahabu hivi hivi tu. Anachungulia alafu anauacha Moro. Yaani Moro kwa watukutu. Wengi wameongea, lakini hii ndio habari ya Tanzania. Twaha Kiduku, hamna habari mpya. Mandonga mtukazi mwenyewe ameelewa kama mdogo wake Twaha Kiduku ni habari ya dunia, sio Tanzania tena. Habari ya dunia, akiwa na kocha Pawa Ilanda, jeuri ya Tanzania.
Mandonga Mtukazi ni mzee wa slogan, ila hii slogan itakuwa ya chumdaga. Kesho anakutana na mapigo ya kigeni yanaitwa sho sho, bendera chuma, mlingoti chuma, ngumi mpya itamkuta huyu kama kadondokewa na zege vile.
Nini mtazamo wako juu ya mapambano haya? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika cover, au tupigie moja kwa moja katika namba ambayo unaiona katika cover yetu hapa, na tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Lakini pia unayo nafasi pia ya kutusupport kwa chochote kile, kifedha au kivifaa, kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona pia katika cover inayopita katika kioo chako.
Makodinda, bendera chuma. Shosho. Kwanza ndugu zangu nawashukuru kwa kuja kwenu na uwepo wenu. Kikubwa mimi naomba dua zenu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkanda utabakia Tanzania. Shosho is the power.
Songea umenikimbia, umekuja nyumbani. Ujue Morogoro mimi nyumbani ndio nilipozaliwa ujue. Sasa safari hii nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Tumekuja kupigana nyumbani hapo nyani da mdogo wangu. Bwana sina la kuongea mengi sana, namshukuru Mungu niko fiti. Twende kesho tu tukafanye tukaoneshe mchezo mzuri. Nakwambia mdogo wangu umeakanyaga, usiete visingizio. Songea tulipima kama hivi siku ya kucheza umesema umeumia. Usiseme umeumia. Hela za watu, twende tukaoneshe ngumi kama mchezo mwingine starehe. Twende tukapigane.
Huyu kashindwa kunasa kwenye mtego mrefu, kaja kunasa kwenye kamtego kadogo tu. Nadhani kwamba ameakanyaga. Na kesho sikukuu pilau kachanganya na mlenda, atalila. Naamini kwamba Pengo kazi unayo. Utake utapigwa, usitake utapigwa tu. Tumekuandalia ngumi inaitwa Nyenzegela, hiyo inapiga kwenye kolomelo tu. Kesho ukiona kwamba nipo hapa chini hapa, unajua naingia kwenye kolomelo na kata kolomelo. Hiyo ngumi inakausha mate pamoja na damu. Sitaki maelezo na wewe, kazi kesho tufanye. Na siku hizi na raundi hii chooni naingia na gambuti. Usitegemee tena kwamba yale mambo yanatokea mdogo wangu.
Bwana hayo maneno hata katika kanga yapo, ujue mimi kuongeaga siwezagi. Si unajua yeye anaongea kama isha alafu baadaye anakimbia. Namuomba safari asikimbie, nimejiandaa niko fiti, nimekuja kupigana. Sijapigana muda sana bongo hapa. Nataka nije kuwaonesheni Watanzania ladha nyingine, nimekuja na ladha nyingine safari hii. Huyu Saidi Mkola, mimi Habibu Pengo, tutaenda kujua kesho mbivu na mbichi, itajulikana tu.
Unajua nilipata machungu kiasi kikubwa kwa sababu kama ulivyopata heshima ya mkoa wa Morogoro, tumekuja kumpa heshima mdogo wetu Twaha Kiduku. Ufalme unabaki kwenye ufalme wake. Sasa huyo bondia aliotaka kuyakanyaga kwa Mandonga Mtukazi, bwana huyo kipigo kinamhusu. Yaani tutampiga kama kapotea njia kwenda nyumbani kwao. Oya ndugu zangu wa Molo, oya Makodinda, Mako Stamina, tipu mchanga, tipu kokoto. Kesho kipigo kinamhusu. Umkanda atakiwaone kama dhahabu hivi hivi tu. Anachungulia alafu anauacha Molo. Yaani Molo kwa watukutu. Wengi wameongea, lakini hii ndio habari ya Tanzania. Twaha Kiduku, hamna habari mpya. Mandonga Mtukazi mwenyewe ameelewa kama mdogo wake Twaha Kiduku ni habari ya dunia, sio Tanzania tena, habari ya dunia, akiwa na kocha Pawa Ilanda, jeuri ya Tanzania. Mandonga Mtukazi ni mzee wa slogan, ila hii slogan itakuwa ya chumdaga. Kesho anakutana na mapigo ya kigeni yanaitwa sho sho, bendera chuma, mlingoti chuma, ngumi mpya itamkuta huyu kama kadondokewa na zege vile, na zege vile.